Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Uhali gani mtazamaji wa MCL Digital, karibu katika MCL Magazetini leo ikiwa ni Alhamisi ya Juni 28 mwaka 2018. Tunayo magazeti ya Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti kama ilivyo kawaida. Tunakusomea habari kubwa ambazo zimeandikwa na magazeti haya, tukianza na gazeti la Mwananchi. Habari kubwa kwenye gazeti la Mwananchi hii leo, wapinzani watoa sababu za kupiga kura ya hapana kwenye bajeti kuu ya serikali mwaka 2018-19. Na ukitaka kufahamu habari hii kwa undani zaidi, gazeti la Mwananchi linaandika kwa undani kabisa kuhusu sababu hizo za wapinzani kupiga bajeti ya hapana kwenye bajeti ya serikali. Lakini gazeti la Mwananchi pia lina habari kubwa katika moja ya kurasa zake, ikianzia kurasa za mbele kuhusu kongamano la kwanza la aina yake linaloandaliwa na kampuni ya Mwananchi Communications Limited linalojulikana kama Jukwaa la Fikra, ambalo linakwenda kufanyika hii leo katika ukumbi wa Kisenga Millennium Towers hapa jijini Dar es Salaam, likizungumzia magonjwa yasiyoambukiza. Bila shaka ungependa kufahamu mengi sana. Wanazuoni mbalimbali wanakwenda kushiriki katika kongamano hili ambalo litarushwa mubashara na ITV. Usikose kufuatilia nini ambacho kinakwenda kujiri katika kongamano hili ambalo linafahamika au ni maarufu zaidi kwa jina la Jukwaa la Fikra. Habari nyingine kwenye gazeti la Mwananchi hii leo ni kuhusu jeshi la polisi nchini limekamata watu 15 wanaotuhumiwa kufanya utapeli kwa wananchi au watumiaji wa simu za mkononi kwa kuwapelekea meseji zenye ujumbe mbalimbali. Ni habari ambayo inaandikwa kwa kina na gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo. Ukitaka kufahamu kwa undani au kama nawe ni mmoja wa wahanga wa utapeli huo, basi utakwenda kufahamu kwa undani zaidi kuhusu watuhumiwa waliokamatwa na jeshi la polisi. Kwa muktasari, hizo ni habari ambazo zinapatikana kwenye gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo. Nielekee kwenye gazeti la The Citizen. Naam, sasa gazeti la The Citizen lenyewe katika moja ya habari zake kubwa, swala la korosho la kuhamisha muswada wa fedha 2018-19 kuwasilishwa bungeni ili uweze kujadiliwa. Ni namna gani ambavyo swala hilo moto ambalo lilianza kujadiliwa wiki iliyopita linaendelea kuwa mwiba mkali huko bungeni? Basi The Citizen linakuletea habari hii kwa undani zaidi. Soma ili uweze kujua nini ambacho kinaendelea. Lakini habari kuhusu kongamano la Jukwaa la Fikra ambalo linaandaliwa na Mwananchi Communications Limited ambalo nimekueleza kwa muktasari wakati na kueleza habari ambazo zimepewa kipaumbele na gazeti la Mwananchi. Pia habari hii inaandikwa kwa undani na gazeti la The Citizen asubuhi ya leo. Lakini The Citizen lina habari nyingine kuhusu shirikisho la wenye viwanda Tanzania CTI. Lenyewe limesema limebaini dosari kadhaa katika blueprint iliyotolewa na Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji yenye lengo la kuvutia biashara nchini na kuhakikisha kwamba mazingira ya uwekezaji yanakuwa bora zaidi. Unataka kujua ni dosari zipi ambazo CTI wamesema wamezibaini katika blueprint hiyo? Kamata nakala yako ya gazeti la The Citizen ili uweze kujua ni dosari zipi zinazozungumzwa. Kwa muktasari, hizo ni habari ambazo zinapatikana kwenye gazeti la The Citizen asubuhi ya leo. Nihitimishe na habari ambazo zinapatikana kwenye gazeti la michezo na burudani linaloongoza Tanzania, gazeti la Mwanaspoti. Lenyewe Mwanaspoti linaandika katika kurasa zake, hasa habari kubwa ikisema Yanga yaleta kifaa kingine, Zahera nusura amzimishe Mbenin. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Mwanaspoti asubuhi ya leo. Lakini habari nyingine inasema Dilunga amvua jezi Niyonzima huko Simba. Hiyo ni habari nyingine kubwa kwenye michezo asubuhi ya leo. Lakini habari nyingine ya michezo na burudani inasema Mwanaspoti limepiga kiguu na njia hadi Afrika Kusini ambako limefanya mahojiano ya ana kwa ana na mlimwende maarufu kabisa hapa Tanzania, Zarina Hassan maarufu kama Zari the Boss Lady.
Yapo mengi sana ambayo huyafahamu kuhusu mlimbwende huyu. Basi haya yote yanakuja kwako kupitia kwenye gazeti la Mwanaspoti ambalo linapatikana mtaani asubuhi ya leo. Nikihitimisha, gazeti la Mwanaspoti linaandika kuhusu michuano ya kombe la dunia inayoendelea huko nchini Urusi, ambapo kuna matokeo pamoja na uchambuzi wa habari mbalimbali kuhusu michuano hiyo ikiandikwa na gazeti hili la Mwanaspoti asubuhi ya leo. Kwa muktasari, hizo ndizo habari ambazo zimeandikwa na magazeti yetu, gazeti la Mwananchi, Mwanaspoti na Thecitizen. Hivyo ndivyo ninavyohitimisha. Subscribe kwenye channel yetu hapo chini ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa ya kila kinachojiri na video ambazo zinawekwa katika mitandao yetu mbalimbali ya MCL Digital, iwe ni Twitter, Instagram na Facebook. Jina langu ni Louis Columbia, tukutane tena wakati mwingine, mara nyingine. Kwa heri.